Mmoja katika watu wema waliopita alikwenda kutembelea kaburi. Alipofika akakuta kuna bango limeandikwa, ya waqifan inda qabri la tataajab min amri bil ams waqaftu mithlak wa ana al'an fi qabri. Anasema lile bango limeandikwa, ewe uliyesimama katika kaburi langu usistaajabu kutokana na hii hali yangu ambayo niko nayo, kwa sababu jana nilisimama hapo uliposimama wewe kama wewe hivyo, lakini leo nipo katika kaburi. Hivyo tunapata funzo kuwa maisha ya duniani ni maisha mafupi tu, ni maisha ambayo sisi binadamu hatutakiwi kujisahau kabisa. Kama mmoja katika washairi amestaajabu kutokana na yule mtu ambaye anaipenda dunia akasema, ma raghbatun nafsi fil haya, ni yani anastaajabu, anasema iweje binadamu anayapenda maisha ya kuwa in ashat qalilan falmautu lahiquha man lam yamut abtatan yamut haraman lilmauti ka'sun wal mar. Anasema iweje binadamu anayapenda maisha ya dunia hali ya kuwa akiishi kidogo tu mauti yanamfikia. Na anasema vile vile kwamba asiyekufa katika kipindi cha ujana wake, asiyekufa katika kipindi cha ujana, basi atakufa hata katika kipindi cha uzee. Hiyo akayafananisha mauti ni kama glasi yenye maji, akasema kwamba mauti ni kama glasi yenye maji, lazima kila binadamu atayanywa. Tunabudi sisi kujiandaa kwa ajili ya maisha yetu ya akhera, na sio kujisahau katika haya maisha mafupi tu, maisha ya dunia.